Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Daktari Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo mliopo, lakini pia nitambue uwepo wa marais wastaafu, viongozi wote wa serikali na kisiasa mliopo, DAs wote mliofanikiwa kufika hapa, wakuu wa majeshi wastaafu mliopo, Luteni Jenerali Salum Haji Othmani, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, maafisa majenerali mliopo kazini na wastaafu, maafisa, askari na watumishi wa umma wote mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, sina budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kibali chake cha kutuweka hapa mpaka kufikia siku hii ya leo na kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutimiza miaka 60 hii leo. Vile vile ninakushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushirikiana nasi katika siku hii muhimu. Ujio wako sio tu unatuongezea hamasa, bali umechangia kwa kiwango kikubwa kuifanikisha siku hii au shughuli hii ya leo ambayo ni shughuli ya kihistoria. Kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma wote waliopo ndani ya jeshi, tunakuomba upokee shukrani zetu za dhati. Mheshimiwa Rais, sitaacha kuishukuru serikali yako ya awamu ya sita kwa uungwaji mkono tunaoupata ambao umetuwezesha kufika hapa tulipo. Zana mbalimbali tunazozifanyia kazi zilizoonyeshwa hapa leo na zisizoonyeshwa zimenunuliwa na serikali kwa vipindi mbalimbali ikiwemo kipindi chako. Na hizo ndizo zinazotuwezesha sisi kutekeleza majukumu yetu mbalimbali katika jukumu la msingi la kuhakikisha mipaka ya nchi yetu ipo salama. Aidha, kupitia kwako Mheshimiwa Rais, na kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba unipokelee salamu zangu za shukrani kwa viongozi wote wa awamu zote zilizopita kwa mchango wao mkubwa kwa chombo hiki muhimu kwa ulinzi wa taifa letu. Sisi tunaoliongoza jeshi katika kipindi hiki tunapata urahisi wa kuongoza kwa sababu tunapita katika misingi iliyobuniwa na kuimarishwa katika vipindi vyao. Hatuwezi kuwasahau hata kidogo kwa michango wao, na tunasema asanteni sana. Mheshimiwa Rais, Kufikia hii leo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania linatimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake tarehe 1 Septemba 1964. Lakini uwanjani hapa wapo viongozi wa serikali na raia wazalendo wa nchi hii. Kusema kweli, pamoja na mafunzo, mazoezi na zana, sisi wanajeshi hupata hamasa kubwa sana pale tunapoungwa mkono na raia wazalendo kama hawa waliopo uwanjani hapa. Kwa mara nyingine tena na tena kwa unyenyekevu mkubwa, ninakuomba Mheshimiwa Rais utufikishie salamu zetu za shukurani kwa raia wazalendo wa taifa hili ambao wamekuwa wakiliunga mkono jeshi lao kwa miaka yote 60. Wao ndio chachu ya sisi kujituma, hasa tunapokabiliana na mazingira yenye changamoto nyingi na ngumu. Tunapokumbuka kwamba tunao Watanzania nyuma yetu wanaotuunga mkono, ndipo morali wetu huongezeka maradufu. Tunawapenda, tunawathamini sana na tutaendelea kujitoa kwa ajili yao. Mheshimiwa Rais, ningependa kutumia fursa hii pia kuwapongeza kwa dhati kabisa maafisa na askari wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa kwa kipindi chote cha miongo 6 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Naomba tujipigie makofi kidogo. Aidha, kwa niaba yao, Mheshimiwa Rais, ninapenda kukuahidi kuwa tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu, huku tukizingatia na kuviishi viapo vyetu. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengi yaliyokwisha semwa katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo tumekuwa na mazoezi ya pamoja kati ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi la China, lakini pia mashindano ya kombe la CDF, mashindano ya sanaa ya CDF, zoezi la medani la miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na leo hii kilele kilichohitimishwa kwa gwaride na maonyesho ya zana. Sina budi kuwashukuru wadau wote waliotupatia ushirikiano, bila kusahau vyombo vyote vya habari. Lakini kipekee zaidi nitoe shukrani nyingi sana kwa Azam Media. Hawa Mheshimiwa Rais wamekuwa nasi toka siku ya kwanza, hawakutuachia mkono hadi leo. Asanteni sana Azam Media. Mheshimiwa Rais, mwisho, ninajua maafisa na askari pamoja na Watanzania wote wanayo shauku kubwa ya kukusikiliza wewe. Hivyo sina budi kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Lawrence Stergomena Tax, ili na yeye aweze kukaribisha wewe ili uongee nasi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeandika kitabu chake cha miaka 60. Tulikuwa tunakuomba tumie fursa hii fupi utuzindulie kitabu chetu. Baada ya hapo basi tutamkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili aweze kuzungumza machache na pia kukukaribisha wewe. Asanteni sana.
Hivi sasa basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anaenda kutuzindulia kitabu chetu maalum cha miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Makofi na vigelegele, kitabu kinazinduliwa. Miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Hicho ni kitabu cha miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Karibu sasa Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa.